Yesu asifiwe. Jina langu ni Mary, nimeokoka na tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Malaki 2 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 9. Malaki 2 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 9. Na tusome. Na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Mstari wa 4, nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii, ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Mstari wa 7, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya nanyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi msivyo zishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Salimieni hewani. Bwana asifiwe. Asante sana Teacher Mary kwa kuweza kutusomea maandiko kwa njia mzuri sana. Ningependa tuweze kuweka kifungu hiki tulichoweza kukisoma Malaki mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 9 tunapo kiangazia kwa pamoja. Labda kwa sababu ya wageni, jina langu ni Ken Irungu, mimi ni mshirika mmoja hapa Grace Point, nimeokoka na nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Kabla ya kuangazia mistari hii, ningependa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakusihi uzungumze nasi asubuhi ya leo. Tunaomba kupitia maneno haya ya uzima ya kuwa utaweza kuzungumza nasi, ili yale tusiyoyajua Bwana utufundishe, tusichokuwa nacho Bwana utupe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Ningependa tuzungumze. Ningependa tuweze kusemezana. Haya si maneno yangu, bali ni maneno tuliyoweza kuyapata katika sura ya kwanza ya Malaki Jumapili iliyopita. Kama tunaweza kukumbuka, na labda wengi wetu tuliweza kuwa kwa ibada iliyopita, wiki iliyopita, Reverend Harrison aliweza kutusaidia kuona katika sura ya kwanza ya kitabu hiki cha Malaki, Jinsi Mungu anavyowaita watu wake waweze kusemezana ama waweze kuongea kwa pamoja. Tulikumbushwa mambo mawili katika sura ya kwanza. Tuliona Mungu akiwakumbusha watu wake kuwa wanatia shaka upendo wake, na pia anawaalika waweze kuzungumza naye ama kusemezana kwa kuwa walikuwa wanatia shaka upendo wake. Yaani wanasema kuwa Mungu hawapendi. Kisha shtaka la pili ambalo Mungu alikuwa nalo kwa watu wake ni kuwa wanamdharau, kutomheshimu Mungu. Yaani hawa watu hawakuwa na heshima hata kidogo kwa Mungu, bali walimdharau kabisa. Wito na mwaliko mkuu kutoka sura ya kwanza tuliyouona Jumapili iliyopita ni kuwa Mungu anawaalika watu wake waweze kurudi kwake, waweze kurudi kwa agano lake. Ukipenda, wito mmoja ambao tutaweza kusikia kila Jumapili kutoka kwa kitabu hiki cha Malaki ni kuwa mimi na wewe tunaweza kualikwa na Mungu tuweze kurudi kwa uaminifu wa agano ambalo Mungu ameweza kuweka pamoja mimi na wewe. Leo katika mistari hii iliyo mbele yetu tunaona Mungu akiendelea kualika watu wake kumrudia yeye. Katika mistari hii Bwana Mungu anawaita makuhani kurudi. Ukipenda, wakuhani ni wale wachungaji ama wale watu wanaofanya kazi pale kanisani. Mungu ama Bwana Mungu anawaita makuhani kuweza kurudi kwa uaminifu wa agano. Ukipenda, mada kuu tunayoipata katika mistari hii 9 ni kuwa Bwana anatishia laana kwa makuhani kwa kukosa uaminifu katika kufundisha na katika kutenda neno la Mungu. Naam, Bwana awashutumu makuhani kwa makosa yao ya kutofundisha na kutotenda neno la Mungu. Kwa maana hawa wakuhani hawafundishi jinsi Mungu amewaita wafundishe, na kwa hawa makuhani hawatendi kulingana na matendo ya Mungu. Mungu awashutumu makuhani. Mungu anatishia laana kwa makuhani kwa kukosa uaminifu katika kazi yao. Tazama nami mstari wa kwanza, jinsi Mungu anaanza ama maandiko yanaanza katika mstari wa kwanza. Sema hivi: na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Labda wengi wetu wakati umesikia maneno haya ya mstari wa kwanza unasema mimi si mchungaji. Labda hii maneno sasa ni ya watu wachache kwa ibada ya Kiswahili siku ya leo. Lakini ningependa kukueleza kuwa katika mistari hii tunayo maneno ambayo tunahitaji kuyasikiza sisi kama washirika wa GracePoint, sisi kama ambao tumeweza kuungana asubuhi ya leo, kwa maana katika mistari hii tunaona jinsi mimi na wewe tunavyofaa kuwaombea wachungaji wetu. Ili mimi na wewe tuweze kuelewa mada hii vyema, tutaangazia kifungu hiki kwa mada mbili fupi. Kwanza, mstari wa kwanza hadi wa 4 na pia mstari wa 8 hadi 9. Bwana awashutumu makuhani kwa kushindwa kwao katika huduma. Bwana awashutumu makuhani kwa makosa yao katika huduma. Katika mistari hii, hasa mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, tunaona Bwana akiwashutumu makuhani kwa makosa yao mazito sana. Makosa haya ni makosa ambayo ni kadhaa, tutayaona wazi katika kifungu hiki. Kwanza, makuhani hawa walikataa kumtukuza Mungu katika huduma yao. Tazama nami mstari wa pili jinsi Malaki anavyosema. Biblia inaendelea kusema, kama hamtasikiliza na kama hamtatia moyoni kulitukuza jina langu, asema Bwana, basi nitawapelekeeni laana nami nitazilaani baraka zenu. Katika kazi yao makuhani hawa hawakumtukuza Mungu. Hawakufanya jinsi Mungu alivyokuwa amewaita kufanya kama makuhani. Ndiposa Mungu asema nitawalaani. Makosa mengine walioifanya katika mstari wa 8 pale chini, ukitazama nami mstari wa 8 ni kuwa walifanya huduma kwa kujali masilahi yao badala ya kujali utukufu wa Mungu. Katika mstari wa 8 Mungu asema hivi, mumegeuka na kuiacha njia, mumekwaza watu wengi katika Torati. Maneno haya si mageni kwetu, kwa kuwa hasa tukiangalia nchini mwetu Watu wengi ama wachungaji wengi wameweza kufanya jinsi tu Malaki anavyosema katika mistari hii. Watumishi wengi wanaweza kufanya huduma kwa kujali masilahi yao badala ya kujali utukufu wa Mungu. Sijui kama unakumbuka miezi kadhaa iliyopita jinsi tumeweza kupata hata kwa runinga zetu watu wengi ambao ama wachungaji wengi ambao wanaweza kujali masilahi yao badala ya utukufu wa Mungu. Wengine wanaweza kufanya vitu ambazo labda hata kwa fikra zetu hatudhani mtu yeyote ambaye kwanza ni Mkristo bali hata kuwa mchungaji anaweza yafanya yale mambo. Watu wengi walifanya jinsi Malaki anasema mstari wa 8 pale, ya kuwa wamegeuka na kuiacha njia ya Mungu. Kwanza kama Wakristo, pili kama wakuhani, kama wachungaji, na wameweza kuwakwaza watu wengi katika Torati. Wanaweza kufanya mambo ambayo ni ya kujifaidisha wao wenyewe. Lakini tukiangazia mistari hii, kuna jambo lingine ambao hawa kuhani wameweza kulifanya. Mstari wa 8 pia wanasema wameweza kuwapotosha watu kwa kufundisha vibaya neno la Mungu. Mungu anaendelea kusema katika mstari wa 8, lakini nyinyi mmepotoka na kuiacha njia, mmewafanya wengi waweze kukwazika katika sheria. Ukipenda, hawa makuhani walikuwa wanapotosha kondoo wa Mungu. Hawakufanya kile ambacho Mungu angependa wafanye. Hawa makuhani waliweza kufundisha sheria ambalo labda Mungu hakuwa ameweza sema waifundishe. Waliweza kuwapotosha wengi kwa kuwaita wafanye mambo na ambayo labda maandiko yako yameweza kufanya ama kusema wayatende. Kisha kuna jambo lingine wameweza kufanya pale, jambo la mwisho ama makosa ya mwisho waliofanya makuhani haya, mstari wa 8 na 9, ni kuwa walionyesha upendeleo katika kuhukumu na kutoa maamuzi. Tazama nami mstari wa 8 na 9. Acha nisome hii mistari kwa mara nyingine moja. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmekwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya nyinyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi msizioshika njia zangu, bali mumewapendelea watu katika sheria. Bwana akizungumza na hawa makuhani anawaambia hivi, nyinyi mumeonyesha upendeleo katika kuhukumu na kutoa maamuzi. Mumeharibu maagano ya Lawi, asema Bwana wa majeshi, lakini mumependelea wengine katika sheria. Wengi, Malaki asema hapa kuwa walikuwa na mapendeleo kwa kuwa labda wanapendelea marafiki zao, labda wengine ambao wanaweza kutoa labda pesa mingi ama mambo mingi, wanawapendelea wakati imefika wakati wa kutoa maamuzi. Mstari wa 9 hapo mwisho, Biblia inasema hivi, nyinyi hamjazishika njia zangu, bali mumewapendelea watu katika sheria. Wapendwa, kweli hapa tunaonyeshwa jinsi hawa makuhani hawakuwa waaminifu katika kazi zao. Makosa wameyafanya mengi hawa makuhani. Na makosa haya si mageni kwetu, kwa kuwa wengi wetu hapa labda tukisoma mistari hii tunaweza fikiria jinsi wachungaji wengine wameweza kuyafanya makosa haya. Pastors wengi siku hizi wameziasi njia za Mungu. Wameanza kutafuta njia badala za kuweza kuleta washirika katika kanisa. Wameanza kutafuta njia zingine labda za kuweza kufanya huduma. Wengine pia hata kidogo hawajali masilahi ya wanaokuja kanisani. Wengine hawataki kumtukuza Mungu, bali wanataka kujifaidisha wao wenyewe. Wengine wengi wanapotosha watu wa Mungu kwa kufundisha vibaya neno la Mungu. Hawasimami pale Biblia imesimama, wanaendelea kuongeza vitu zao labda ili waweze kujifaidisha wao wenyewe. Kwa wachungaji wa namna hii, Bwana anatangaza hukumu kali. Tazama nami mstari wa 2 katika kifungu hiki. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani, kwa sababu Haya moyoni. Mstari wa 3, Biblia inaendelea kusema mambo ambayo ni magumu sana kuyasikiza. Tazama nami jinsi Biblia inaendelea kusema mstari wa 3. Angalieni, nitakemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi. Nami mavi ya sadaka zenu nayo mtaondolewa pamoja nayo. Maneno haya ni maneno magumu kuyasikiza, sivyo? Kweli wapendwa, hapa ni hukumu kubwa sana. Mungu anasema atawalaani. Mungu anasema watatupiliwa mbali hawa makuhani jinsi mavi ya sadaka zao inatupiliwa mbali. Unajua wakati ule wa Agano la Kale watu walikuwa wanaambiwa walete wale wanyama kwa kuweza kufanyiwa ile sacrifice. Na Biblia inatuelezea kuwa mavi ya hawa wanyama ilikuwa inatupiliwa mbali isiingie kwa hekalu ndani. Na Mungu hapa anasema nyinyi wakuhani mnapoleta zile sacrifices zenu na sadaka zenu, mtatupiliwa mbali jinsi tu mavi inatupiliwa mbali ya hawa wanyama mnaoleta kama sadaka. Hukumu kali kwa wakuhani. Hukumu kali kwa wachungaji wasiofunza na wasiofanya mambo kulingana na jinsi Mungu anavyosema. Jambo lililo wazi hapa wapendwa ni kwamba Mungu atawaadhibu makuhani wote wasio waaminifu kwa sababu ya dhambi zao. Kwani hakuna atakayeepuka ghadhabu inayokuja ya Mungu wasipotubu na kurudi kwa agano. Makuhani na wachungaji wote wasio waaminifu watakabiliwa hukumu kuu na Mungu. Bwana basi atusaidie. Bwana basi awasaidie wote wamrudie Mungu. Bwana basi na awasaidie wote kutubu na kurudi kwenye uaminifu wa agano ili waweze kufundisha kulingana na neno la Mungu na pia kufanya kulingana na neno la Mungu. Jambo la pili ambalo Malaki anataka kutuonyesha hapa ni kuwa Bwana katika mstari wa 5 hadi 7 aweka wazi viwango vya huduma ili wajue walichoshindwa kufanya hawa makuhani. Bwana aweka wazi viwango vya huduma ili wajue walichoshindwa kufanya hawa makuhani. Tazama nami mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Katika mistari hii Bwana anaelezea wazi viwango wanavyotarajia kutoka kwa watumishi wake. Ukipenda, Bwana anaweka wazi anachohitaji kwa wachungaji na makuhani wote. Kwanza katika mstari wa 5 pale, makuhani wote wafaa kumcha Bwana na kuheshimu jina lake. Sikiliza jinsi Mungu anavyosema katika mstari wa 5, wa 4 na 5. Nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeni amri hii ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Hapa wapendwa, ni wazi kuwa Mungu apenda watumishi wake kumcha na kumwogopa. Awaita kuliheshimu jina lake, jinsi Lawi alifanya vile. Na sivyo tu, katika mstari wa 6 Mungu awaita makuhani hawa ili waweze kufundisha kweli ya neno lake Mungu bila upendeleo kwa mtu yeyote yule. Wapendwa, kazi ya makuhani ni kufundisha neno la Mungu. Mungu awaita kufanya hivi bila mapendeleo. Jambo lingine ambalo wanalifanya kufanya katika mstari wa 6 pale ni kuwa mfano wa maisha mtakatifu. Katika mstari wa 6 Mungu anatumia mfano wa Lawi pale. Anasema hivi, Lawi aliweza kutembea naye katika amani na unyofu, akawarudisha wengi kutoka uovuni. Mungu awaita wachungaji na makuhani wote kuwa waaminifu katika kufundisha neno lake, na si kufundisha tu bali kuishi kulingana na neno lake. Mungu awaita kuheshimu jina lake. Mungu awaita kufundisha kweli neno lake bila mapendeleo, na awaita pia kuwa waaminifu katika maisha yao na jinsi wanavyoishi. Wapendwa, hapa tunapata mambo muhimu na sifa ambazo tunapaswa kuzitafuta katika maisha ya wachungaji wetu. Ni vizuri kujiuliza ikiwa wachungaji wetu wana sifa kama hizi tunazoziona zikielezewa hapa.
Bwana na atusaidie na wasaidie wachungaji wetu kuwa watakuwa waaminifu katika kazi ya Mungu ambayo Mungu amewapatia kuweza kufundisha watu wake, na pia Mungu aweze kutusaidia ya kuwa mimi na wewe, Mungu aliyetuita kama Wakristo, tutaweza kuwa waaminifu na tutaweza kutenda kulingana na neno lake. Tunapofikisha mwisho wa mahubiri hii, ni vyema labda kusema tunajifunza nini kutoka mistari hii. Mambo mawili ya rahisi sana kwetu kama Wakristo. Kwanza, mimi na wewe ni wajibu wetu wa kuwaombea wahudumu. Ni wajibu wetu mimi na wewe kuweza kuwaombea wachungaji wanaoshiriki na wanaofanya kazi kati yetu. Tunapaswa kuwaombea wachungaji na wahubiri kuwa watakuwa waaminifu katika kulihubiri neno la Mungu bila kuongeza chochote. Wataweza kusimama pale neno limesimama na wataongeza chochote na hawatatoa chochote kutoka maandiko. Waweza kuwaombea kuwa watakuwa na ujasiri wa kusema kweli, kwa watapata hekima ya kufundisha sisi washirika wa kanisa hili neno la Mungu kwa upendo bila upendeleo wowote. Kama kuna jambo moja ambalo kifungu hiki kinatuita na kutuita mimi na wewe kuweza kufanya ni kuwa tunapaswa kuwaombea wachungaji ili waweze kuwa waaminifu. Na pia labda tunawajua wengine ambao si waaminifu, tuweze kuomba kuwa wataweza kurudi jinsi Malaki anaweza kutualika kufanya. Funzo la pili kuwa mistari hii inatuhimiza mimi na wewe kumtazamia Yesu ambaye ni kuhani wetu mkuu. Wapendwa, kitabu hiki cha Malaki kinatuelekeza kwa kuhani mkuu zaidi. Labda ukisoma mistari hii unaweza kusikia, sina mchungaji ambaye anaweza kufanya mambo ambayo tumeona mstari wa 5 hadi 7. Lakini tunaye kuhani mkuu. Jina lake ni Yesu Kristo. Tumshukuru Mungu kwa kuwa Yesu Kristo kuhani wetu mkuu alikuwa mkamilifu na mwaminifu hadi mwisho. Yeye ni mfano wa ukamilifu wa huduma na yuko tofauti sana na makuhani walioanguka na waliolemewa katika kazi zao. Yesu wapendwa, kama kuhani wetu mkuu, yeye hakupotoka kamwe kutoka njia za Mungu. Yeye hakuonyesha upendeleo kwa mtu yeyote yule. Yeye alifundisha ukweli kamili wa Mungu. Na mimi na wewe basi tualikwa na Malaki katika kitabu hiki tuweze kumtazamia Yesu ambaye ni kuhani yetu mkuu. Twafaa kufanya hivyo kwa kuwa yeye anatupatia neema ya kutii na kumtumikia Mungu. Yesu pekee ndiye anaweza tupatia sisi wachungaji na nyinyi washirika na sisi wa Kristo, sisi wote, hata njia ya kuweza kumtumikia Mungu. Na sivyo tu, Yesu ametupa Roho wake kutuwezesha kuishi maisha ambayo ni maisha matakatifu. Pale mimi na wewe tunaposhindwa, pale wachungaji wanashindwa kuishi na kufanya yale ambayo Mungu amewaalika kufanya, Yesu kupitia kwa Roho yake Mtakatifu anatusaidia. Yesu ndiye kuhani mkuu tunayemhitaji sisi sote. Basi na turudi kwake jinsi Malaki anaweza kutualika. Na Mungu atusaidie sote ya kuwa tutamkimbilia Yesu. Na Mungu atusaidie kama kanisa, hasa hapa nchini mwetu Kenya, hasa tunapoanza mwaka mpya, kuwa mimi na wewe tutashikamana na Yesu ambaye ni kuhani wetu mkuu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Asante sana Ken kwa kutuletea neno kwa uaminifu. Tunasema asante. Kweli umetukumbusha kwamba tunapoangalia kitabu hiki cha Malaki.